Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Wema Sepetu baada ya Mange Kimambi kuja na kuposti picha yake ambayo alipigoga na Diamond, amekuja tena kulitolea ufafanuzi.
Okay.
Yaani Wema hataki kumwacha Mange Kimambi ashinde hii kesi.
Na this time kamemind kwa Wema Sepetu hata kalivyo mjibu kamemind sana, kamuona sasa, naona sasa unataka kuvuka mipaka sasa. Hasa bana liwalo na liwe kwani namna gani? Eh? Na kanajitahidi sana kumjibu kila comments, akiposti kanajibu, akiposti kanajibu. Kwa hiyo inafika mpaka point kana kereka sasa, kanasema namna gani sasa niendelee kuogopa wewe nani eti kisa ni dada wa taifa? Eh? Nichafue tu utakavyoamua. Eh?
Kame mind bwana.
Kamemind kabisa, akajapenda sasa angekaa sasa kama ameshaelezea makaribia mara ngapi huko na angeliacha tu sasa, ameshaongea mtu mhusika ameshaelewa, kwa hiyo unampotezea tu yanapita.
Kwa sababu Mange Kimambi naye anaonekana amevalia njuga sana. Sasa Mange Kimambi bwana amekuja kuposti hapo picha ya Wema Sepetu akiwa amepigwa kweli kweli, alafu tu akaja akaandika kwamba hapo ni alipopigwa na Diamond, akaja kulalamika na kutuonesha na majeraha. Watu tukamtukana sana Diamond vibaya mno kwa kupiga mwanamke na kukemea wanaume wengine wenye tabia kama hizo. Leo tena Wema Sepetu mwenyewe anasema eti anapenda kupigwa. Nimechoka kabisa. Mbona wakati tunamtukana Diamond hakutuambia kwamba ye mwenyewe anapenda kupigwa? Ila Wema Sepetu hujielewi kabisa. Domestic violence ni janga la dunia. It's disappointing pale mtu ambaye ni kioo cha jamii anaongelea domestic violence as if it's nothing. Anasema anyway, nimejaribu kumuelewesha kwa the implications of what she is saying on other woman, but she doesn't seem to care. Hata kama unajiongelea wewe, inabidi uelewe kuwa wewe ni kioo cha jamii. Unaposema hivyo, kuna watu wengine wanachukulia kwamba kuna wanaume wanachukulia go ahead. Anasema kwamba kumbe wanapenda kupigwa, yani wanachukulia kama ni kitu simple. Na pia kuna wanawake wengine wanaona kama oho, kumbe ninavyopigwa mimi it's okay, it's fine. Mbona Wema Sepetu yeye akasema it's okay, sio tatizo. Basi niendelee kuvumilia vipigo. Wema Sepetu, this is not about you. It's about the society you live in. Anasema society ambayo ina matatizo makubwa hasa kwenye janga la kupigwa wanawake. Anasema what don't you get? Baada ya kusema hivyo bwana Wema Sepetu akaja akamjibu Mange Kimambi kwa kumwambia kwamba hebu niacheni basi, uliza vizuri mwandishi, kwamba uliza vizuri mwandishi, alikuwa anamaanisha waandishi eti kwamba waandishi waliotuma hizo picha niliwaambia nini?
Waandishi. Sawa sawa.
Uliza vizuri waandishi waliotuma hizo picha niliwaambia nini?
Aulize vizuri. Nini?
Kila mtu anaishi maisha yake. Sawa, sijielewi, sikatai. Ukijielewa wewe inatosha dadangu.
Kama mind. Eh? By the way kuna
Kwa watu manake kaliwatukana sana waandishi waliotuma hizi picha.
hapana, kuna mtu mmoja kanisa ndo mwandishi anaitwa si Melida. Nimeona ameandika akisema kwamba mimi hizo picha nilizozipiga hizo za jeraha za kupigwa, mimi ni pia kwa simu yangu mwenyewe, na Wema Sepetu akawa ameniambia kwamba mimi napenda kupigwa kwa sababu ninachojua hapa amenipiga hivi, baadaye atakuja nibembeleze sana, atakuja nibembeleze, na mimi napenda ile moment ya kubembelezwa. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba waulize waandishi wa habari niliwaambia nini siku ambao wametuma hizo picha walizituma. Kwa hiyo nahisi huyo mdada ameandika naye makala ndefu kwamba mimi ndio aliyepiga picha hii, picha nilipiga mimi mwenyewe, na Wema Sepetu akaniambia kwamba mimi napenda kupigwa na ninachokipenda zaidi ni kwenye ile moment ya kubembelezwa, kwa sababu hapa najua Diamond atanibembeleza siku nzima na atalia na furahi sana.
Kwa kumbe waandishi pia aliwaambia hivyo hivyo.
Yeah. Ndio maana nasema kwamba waulize waandishi wa habari niliwaambia nini waliotuma hizo picha. Ni hatari sana.
Baada ya kusema hivyo bwana, baada ya kusema hivyo comment za watu hapa ni nyingi nyingi sana. Hapa anasema kwamba Wema, hebu njoo nikutie makofi basi. Sawa, kama napenda sana kupigwa. Huyu mwingine anasema kwamba Wema Sepetu, wewe ni mwanamke mzuri sana lakini unachokiongea sikubaliani nacho. Kwa sababu kwamba umemchemsha dada. Anasema kubali, kwamba kubali kubali. Yaani wewe hatukuachi. Wewe ndo tuache. Ana maana gani?
Kwamba umemchemsha dada, kubali kubali. Yaani wewe hatukuachi, wewe ndo tuache.
Na ni Wema Sepetu ndo waache, wenyewe wataenda kumwataka.
Kwa sababu Wema Sepetu amesema mniache.
Niache, hatukuachi, wewe ndo tuache.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba pigwa mwaya. Anasema kwani kupigwa kwenyewe kunasemaje? Ila mimi binafsi jamani, hata kufinywa ni kosa la jinai. Kupeleka polisi wenyewe.
Ndio wale wanawake ambao hawataki kuguswa, hawataki kupigwa, wanajifanya wanakuwa ni keki. Lakini kama upende kupigwa pia uwe na nidhamu, fuata sheria zote ambazo mume wako anataka. Kwa sababu la sivyo mtakuja, ipo siku tu atakupiga, mtakorofishana bure, utaondoka.
Sasa kwamba Wema Sepetu, acha kutumia madawa kulevya, sio mazuri dadangu. Wewe ni mwanamke mzuri sana lakini unashazeeka kabla ya umri wako. Umekuwa kama bibi kidude. Ni ushahidi.
Una ushahidi gani? Nyinyi ndio mnafungwa. Mtu tuletee vithibitisho vya kwamba Wema Sepetu anatumia madawa kulevya, alafu unakuwa hauna. Mwisho wa siku unapelekwa polisi bure kwa kumchafua mtu ni kosa la jinai. Kumchafua mtu, kumsingizia kitu kikubwa, kwa sababu sema anavuta madawa kulevya alafu havuti, utafungwa bure. Kwa hiyo na akiba maneno.
Kama ambavyo mnamsii Wema awe na akiba maneno. Kwa sababu kwamba lakini wewe mdada bwana, mimi ninavyokupendaga una nini lakini? Anasema sina maneno kabisa ku explain how much I desire you. Anasema lakini kwenye hii post aisee umenidisappoint sana. Lakini umesema tujielewe mwanzo. Huyu mwingine anasema kwamba hiyo sio kauli Wema Sepetu ya kuwaambia wenzio, jitambue na kujielewa kuwa wewe na wewe ni nani na sio kuwa kama kipozeo cha watu. Anasema kwamba na watakuwa wanajirudi tu pale wakishindwa kule. Watakuwa wanajirudi tu pale wakishindwa kule waliokuwa na wanakufuata tena kujiegesha siku wamepata. Unaanza kulalama ovyo. Anasema kwamba acha kuwa jeuri kwenye ukweli Wema.
Kiambiwa kubali.
Kiambiwa kubali. Anasema kwamba Wema Sepetu na anasema kwamba yes, wengine tunapenda kupigwa jamani, mbona wanatulazimisha tuwe wazalendo? Anasema kwamba tuacheni bwana tupigwe. Anasema ukimaliza kupigwa afu kabembelezwa kuna namna unajisikia hivi. Anasema Wema Sepetu, mimi nakuelewa.
Anaifeel kabisa ile moment na yeye kwamba
Kwa hiyo kuna wanawake wengine wanasapotiana na Wema Sepetu.
wanapenda kupigwa. Sasa yani ni kwamba wenyewe wanachokifurahia sana ni kwenye kubembelezwa. Sasa je, wale ambao wanapigwa hapo wabembelezwi? Kwa sababu wenyewe unakuwa yani kuna unakifili kitu fulani ukishaanza kubembelezwa, pole bwana mke wangu, nimekosea, naomba nisamehe mama yangu. Alafu mwanamke analia mpaka mwanaume anaanza kulia. Kwa hiyo yeye anakuwa anajisikia hapa yeye nimemkomesha, kumbe anajutia kile kitu anachokifanya. Kumbe sio wote wanajutia ndugu yangu. Kwa makini.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.